Fanya kila akili yako inapenda, fanya kila akili yako inataka.
Okay.
Yeah.
Mario Movies and season inaendelea mpaka saizi na hatukuoni katika hizi news ambazo zinatoka za Mario.
Naona.
Hebu iweke sawa hiyo inakuwaje? Kwa sababu watu wanahisi labda kwamba kwa sababu waliona upo kwa kesi, wakafikiria labda kuna mikakati fulani na ipo sawa, labda umevunja mkataba upande wa pili huu, ndio maana upo kule, na ndio maana sasa hivi kwenye season ambazo zipo zinatoka episode wewe haumo.
Hapa nyuma kidogo mimi nimekuwa na ugomvi na Ihuriro na uongozi wa Ihuriro, but tumevurugana.
Okay.
Mimi mwenyewe mimi kichaa mzee. Nikaachana navyo. Sababu mimi naendaga na akili yangu. Mimi siziwagi nawaza ngo nina contract na mtu. Mimi nafanya kile akili yangu inataka.
Unaamua wewe kama wewe.
Sababu sidhani kama unaweza ukasaini mkataba mtu ngo tuna saini ni muue. Afu baada ya kumuua ukaenda pale kituoni ukasema huu kuna mkataba naye nimefanya ni muue. Hizo hazipo mzee. Kawaida mkataba wa binadamu ni moyo wake wenyewe. Mimi nikikubaliana kutumika na wewe, nimekubaliana na wewe, tunasaini mkataba, lakini nina uwezo wa kusema sitaki sasa.
Lakini mkataba una sheria zake pale.
Una sheria zake, lakini binadamu ana sheria kuliko mkataba.
What's up, my people? Akim da Prince Mlonde OG kabisa. Eh bana, right here right now nipo na mgeni wangu right here. Ni kipindi kirefu nilikuwa spande interviews by the way, mnajua, lakini ni kwenye harakati. Tunajua hapa tano tunashika michongo. Anyways, leo na guest fulani hivi naenda kupiga na story moja mbili tatu tujue, kwa sababu juzi kati kuna habari kwake zilikuwa zinaenda viral kuhusu kutoka kwenye TV fulani ya Ihuriro. Tuseme let's say ngoja tupige naye story, tutapata kuongea naye mengi, so baki na mimi ndio tupate kushare hizi story. Mambo vipi brother?
Fresh.
Mambo yanaenda.
Kama kaa.
Mbona umenuna sasa, inakuwaje hapa?
Kila mtu na maisha yake ndugu yangu. Wewe ukiamua kucheka umeamua wewe, ukiamua kununa umeamua wewe. Maamuzi ni ya mtu binafsi unakuwa nayo.
Kwa hiyo umeamua kununa
Na wewe ndio maana umeamua kucheka. Yaani kila mtu ana maamuzi yake.
au michongo haipo sawa mwanangu?
Michongo iko poa, maana ukiwa una pochi imenenepa anakuwa ina shida.
Kwa tuna hela lakini tumenuna.
Pochi iko vizuri, si tunanunia watu ambao wanakuja labda kunini, si unajua tena sometimes ya.
Kwa fikiri hela zinamfanya mtu ana enjoy na nini
Hela yani wewe kawaida kwenye maisha binadamu ndio mwenyewe unajipangia ratiba za maisha yako. Ukiamua unanuna, ukiamua unafurahi, kila kitu kinawezekana.
na usiku. Kwa hiyo hii mudi kununa tu.
Mudi leo ni kukunja tu mwanzo mwisho.
Anyway, ni siku nyingi guest like tumefanya interviews mimi na wewe. Ya leo nitaka tuzungumzie habari kidogo hapo nyuma kidogo zimetrend kwa sababu tulikuona sana Mebeski na Case Dani. Tuliona sana kule nyuma kidogo mkamnabonga na ukonyesha, na tuliona interviews baadhi zilifanya kwenye ofisi zake. Hebu hiyo iweke sawa ili watu wapate kujua what's going on.
Yeah, right now mimi natumika na Kesi kwa media yake inaitwa Wakalight TV. Ndio kitu ambacho kipo. Ni partner wangu tunafanya naye kazi, ana shida.
Vipi napo kuhusu Ihuriro, si mlikuwa mna mikataba anyways, kwa sababu baadaye nitamtafuta manager nipate kubonga naye tujue what's up bwana.
Ihuriro mimi ni artist, sawa? Nina vitu vingi tofauti ambavyo nafanya. Nafanya music, nafanya uandishi wa habari, journalism, nafanya comedy, nafanya films, vitu vingi tofauti.
Okay. Yeah.
Na kila kitu kina mikataba yake. Na siwezi kusema nishindwe kufanya hiki kwa sababu ya hiki, nono.
Yeah.
Kwenye music nina mikataba yangu na watu wangu tunaofanya nao music. Kwenye films na comedy kuna watu wangu na mikataba yao na vingine tofauti, ndio hao akina Hamisi Ihuriro. Kwenye masuala ya utangazaji na mikataba yangu ndio mimi na Kesi. Yaani kila kitu kina watu wake.
Kwa umetaka kumaanisha kwamba wewe na Ihuriro mna mkataba ambao unakuruhusu kufanya kazi sehemu nyingine.
Ihuriro inanisimamia kwa masuala ya movie na comedy tu, hamna kingine. Yaani mimi sio kwamba ngo inanisimamia ngo kutembea barabarani wananisimamia au kula wananisimamia. Wao mkataba wao ni movie na comedy, hakuna kingine. Hata nifanye kitu ambacho tofauti na hivyo, yao haiwahusu.
Eneo inaweza ikawa hivyo, lakini sasa zikawa zile kwenye nguzo za mikataba yenu kwamba bana huruhusiwi labda kufanya kazi nje na ofisi.
Kwenye mkataba si kwenye mkataba mimi nao kwenye mkataba ukisign mkataba na mtu unakuwa na copy, yeye anabakia na OG, wanaenda na copy.
Yeah.
Lakini kila nikisoma mkataba hakuna panaandikiwa ngo Famba hauruhusiwi kufanya music, hauruhusiwi kufanya journalism, na hilo.
Leo hii tukisema like let's say manager aseme basi kama wewe umekubaliana na kufanyana kazi na kesi, baki huko, wewe unaweza ukamwalika.
Haina, mimi maisha yangu hakuna wananiamuliaga kwanza, hilo elewa. Yaani mimi maisha yangu kuna wananiamulia ngo fanya hivi fanya hivi, mimi naenda na akili yangu bro.
Hauwezi labda ukasema let's say nita lost, labda nitapoteza vitu fulani labda.
Kila mtu kwenye maisha amepangiwa kitu na Mwenyezi Mungu. Unaweza kukosa kwenye njia hii ukapata kwenye njia nyingine. Na nikushauri kitu tu, asikupangiagi mtu ratiba maisha yako. Sababu hapa duniani umlikuja peke yako, utakwenda peke yako. Labda leo changia huku kufika hapa, labda mama yako na baba yako.
Lakini wengine wote hawana umuhimu kwenye maisha yako. Yani mradi mpaka kiasi waje wakupangie wewe fanya hivi fanya hivi. No. Fanya kila akili yako inapenda, fanya kila akili yako inataka.
Okay.
Yeah.
Mario Movies and season inaendelea mpaka saizi na hatukuoni katika hizi news ambazo zinatoka za Mario.
Naona.
Hebu iweke sawa hiyo inakuwaje? Kwa sababu watu wanahisi labda kwamba kwa sababu waliona upo kwa kesi, wakafikiria labda kuna mikakati fulani na ipo sawa, labda umevunja mkataba upande wa pili huu, ndio maana upo kule, na ndio maana sasa hivi kwenye season ambazo zipo zinatoka episode wewe haumo.
Hapa nyuma kidogo mimi nimekuwa na ugomvi na Ihuriro na uongozi wa Ihuriro, but tumevurugana.
Okay.
Mimi mwenyewe mimi kichaa mzee. Nikaachana navyo. Sababu mimi naendaga na akili yangu. Mimi siziwagi na waza ngo nina contract na mtu. Mimi nafanya kile akili yangu inataka.
Unaamua wewe kama wewe.
Sababu sidhani kama unaweza ukasaini mkataba mtu ngo tunasaini ni muue. Afu baada ya kumuua ukaenda pale kituoni ukasema huu kuna mkataba nani nimefanya ni muue. Hizo hazipo mzee. Kawaida mkataba wa binadamu ni moyo wake wenyewe. Mimi nikikubaliana kutumika na wewe, nimekubaliana na wewe, tunasaini mkataba, lakini nina uwezo wa kusema sitaki sasa.
Lakini mkataba una sheria zake pale.
Una sheria zake, lakini binadamu ana sheria kuliko mkataba, unajua.
Okay, anyways iweke sawa, mlikuwa na ugomvi.
Yaani kiufupi mimi mkataba mimi sija mkataba kuna gisi unauandaa na mtu mnafanya naye kazi afu mwisho wa siku kitaka kutoka mnauvuta ule mkataba.
Of course.
Mkataba lakini ambao nilikuwa nao kwenye IHURIRO TV upo pale pale, sijawahi ufuta, sijawahi delete mkataba wote ule, ungali pale pale. Na mpaka mimi kutokuonekana kwenye Mario na zingine series ambazo zilikuwa zinapita kwenye Ihuriro ni kutokana na gisi nimefanya, kuna ugomvi kidogo ulitokea kati ya mimi na manager.
Ya huo ugomvi ndio tunataka kujua.
Huyo ugomvi ni private life. So kuna vitu vingine viwezi ukaingia kwenye ma media na vingine tofauti, lakini tumekaa chini tukayamaliza.
Unajua
Tumekaa tukayamaliza na sasa hii nadhani vile ambavyo walikuwa na miss watu wanaenda kuvipata.
hapo unamaanisha kwamba umerudi sasa hivi sasa kufanya kazi.
Nipo nafanya kazi na unaona sasa hii hapa umekuta tuko tunashoot.
Anyways, kama ugomvi uliishi, lakini nadhani haiwezi kawa siri ukiamua unaweza kuvunja siri kidogo ili watu
Mimi unajua simwogopagi mtu kwenye maisha yangu.
ukivunja sasa.
Asina, kuna vitu vingine sometimes kuna kuviongelea na kama ni stupid, yani kama ujinga fulani inakuwa sio vizuri.
Kipindi hapo yule upo kwa kesi kipi ulikuwa unakimisi ndani huyo.
Nilikuwa na miss unafiki wa Mwihuriro TV. Mimi sifichagi kitu bro, silagi kwa mtu.
Kwa yule TV ni wanafiki.
Tunaishi kinafiki sana. Nilimemisi ile usutwa, ile maombea ombea, Famba alifanya hivi, huyu Jojo alifanya hivi, maombea ombea pale, maombea mingi sana, afu na unafiki mkubwa.
Bana.
Sasa sometimes mimi napenda kuishi na watu kama hao. Unajua so unakufunzaga vitu vingi.
Wanafiki.
Usiishiki na watu ambao wanakupenda bro, hautajifunza kitu kwenye maisha. Kwenye maisha jifunze kuishi na watu ambao ni wabaya wako, watakusaidiaga kuwa ngangari, utajifunza vitu vingi tofauti.
Yule.
Lakini siku zote ukiishi na watu ambao ni watu wazuri tu, watu wa kukupenda, wa kukusupport, wa kufanya nini, hakuna mtu hata ambaye anakupinga. Unakuaga hauna hatua kwenye maisha kwa sababu utaona kila kitu ni easy. Lakini ukiishi na watu ambao wanakuchukia, ni wanafiki, hawakupendi, wanakupatiaga nguvu na kukomaa kwenye kutafuta kwako.
Yeah.
Sasa ni Ihuriro ni watu ambao tunacheka, ukituona tunacheka, lakini nyooni tuna vitu vingi sana bro, asikudanganye mtu.
Wanafiki fulani.
Sasa tukiwa vile ndio inatusaidiaga, na ukizama majority ambao tunatumika nao kwenye Ihuriro ni watu ambao tushafunguka sana mkichwa, na hiyo kuishi hivyo imetusaidiaga sana. Sisi tunatoka milimani mzee. Mimi natoka milimani nimekuja hapa, ni vitu vingi ni kutafuta lare. Napitia vitu vingi mzee. Napitia vitu vingi mpaka kufikia hatua kujipata. Unajua kwenye dunia kinachosumbuka ni kujipata.
Of course.
Mpaka ujipate mzee, una struggle afu nchi sehemu ambapo hauna baba una mama sio rahisi mzee.
Kazi sana. Yeah.
Imagine.
IHURIRO TV ni genge kubwa.
Ni genge kubwa.
Nani ambao unamkubali kwamba huu ni kubwa lao la wanafiki?
Pale. Hakuna mdogo mzee. Sote tuko vile. Mimi mwenyewe kwanza mimi ndio kiongozi. Mimi mnafiki bro.
Ndio mnafiki wa kwanza.
Mimi naweza kukuchekea hivi lakini muone kukunjia.
Kumbe
Ila tu kizuri changu mimi ni mtu ambaye anakuwa mwazi, simfichagi mtu.
unafungukaga huko kwamba
Mimi nikikuona una uko hivi na kuchanaga. Sababu nakuona hii wewe sili kwako wala hujua kunilipia ada ya chochote kile, labda ada ya mtoto wangu ama nini madi kitu kingine tofauti. Yani maisha yangu siwagi namficha mtu kitu.
alright.
Mimi unafiki wangu sio la kusema na kunafikia, na wewe ukinizingua na kuchana, sababu unajua nikikuchana wewe unaweza kunifanya chochote kile.
Au sio?
Au tena kipolisi nguo ameniambia ukweli mumfunge. No.
Turudi kwenye mchongo. Akesi Dan ulikuwa unafanya naye kazi naye vipi? Hukuwa na mkataba naye, na mkataba naye ulikuwa unazungumza kama unakuruhusu kufanya kazi na hawa tena ambao ulikuwa nao hawa?
Yeah. Mimi mkataba na kesi ninao na ni mkataba wa kuhusu masuala ya Ya utangazaji.
Yeah.
Na kila mkataba ambao nakuwa na saini, nakuwa na saini mkataba ambao hautakutana na huyu apata kwa kipingamizi cha mimi kutokutumika na huyu. Hicho ndio kitu inabidi uelewe.
Okay.
Mkataba niko nao kwa Akes Don ni mkataba ambao unahusu na masuala ya utangazaji tu, na kuna siku, kuna day nafanya kazi pale, yani day special. Zuko hata kwenye mkataba hii day na hii day.
Inatakiwa ufanye kazi kwamba
Mfano leo na hapa kwenye IHURIRO na mkataba ambao una day yazo. Mfano hapa kwa IHURIRO tunatumika siku ya kwanza, yani lundi, mercredi, samedi, vendredi.
okay.
Ni siku 4 kwa wiki. Afu zingine siku zinazobaki mfano dimanche, mardi, nini, ninakuwa ni Mwakalight TV.
Ni michongo yako yani.
Yani kila day inakuwa na siku yao special kufanya kazi sehemu fulani.
Alright.
Yeah.
Nasikia mambo yako fresh. Na mchongo vipi sasa kusema kwamba ile wewe ni mtu ambaye watu ushajitafuta ukajipata kwenye comedian. Lakini saizi upo unasema ni mwimbaji pia, tunaona ngoma zako.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Sasa hivi tena umeingia kwenye uandishi wa habari tena.
Saa nyingine ndafaa vingine, mzee baba asikudanganye mtu. Hii dunia
Tunapoenda kucheza mpira sasa.
mimi nishawahi kucheza mpira. Hii dunia ni kushauri kitu ndugu yangu.
Kwa maana uko ni kwenye njia ya kujitafuta au ndio ushajitafuta ukajipata? Kwa sababu wewe umesema
Hakuna mtu anayejipataga 100% bro. Hata Diamond ule pale bado anajitafuta mpaka sasa hajajipata.
bado najitafuta. Lakini yeye amekaa kwenye leni moja ile ya kusema kwamba mimi ni mwimbaji, ni mwimbaji.
Ni mwimbaji, aache kuimba one, atajikosa. Hakuna mtu anajipataga moja kwa moja brother.
Ni sasa na ukiacha comedy unadidimia.
Utashuka, kuna asilimia zinashuka mzee.
Anyway, Famba, naomba ongee na mafanzi ambao wanakujua, walikuwa wanakupenda ukiwa on IHURIRO TV, uambie kwamba now you back wherever wherever, tupate kumaliza kipindi chetu.
Mimi nadhani I'm back here.
Okay.
Nimerudi tena. Watu ambao walikuwa wakipenda series zangu na mashort movie ama comedy fulani nini. Nimerudi, tunataka tufanye kazi kama kawaida, na day ya leo ndo tumeanza rasmi kufanya kazi na IHURIRO TV. Kama mnavyoona tupo location right now.
Yeah.
Kazi zinaendelea. Yeah. Kila ukija mtapata, kila nikiachia vitu mtakuwa mnaona, au kama sikufanya mtaona tu, lakini kiufupi nimerudi. Waliokuwa wananimiss au ambao walikuwa ni mashabiki zangu wakipenda maseries zangu na movie tofauti, nimerudi to enjoy, to fly.
Alright.
But ndio hicho tu.
Bana, thank you for your time. Bana, nilikuwa ni Akim da Prince ndani ya Nick Drip Show. Usisahau kusubscribe, like, share na comment. Let's see.